Kusema ukweli, Bella alikuwa ana tabia ya kucheat. Kwa mfano, kuna wakati nilipata ameacha simu yake juu ya meza. So nikasema acha nichukue simu yake, nikaangalia hata picha ya mtoto yangu venye imekuwa. Sasa katika ile harakati nikapata sex tape kwa simu yake na jirani wa next door, hiyo mlango ingine. Ilikuwa mshtuko kubwa sana, na nikapata ni ndani ya nyumba yangu na kwa kitanda yangu. Kwa mtazamo wangu, nikamkalisha chini kiutaratibu, nikavumilia, nikamwongelesha. Niliamua kumvumilia. Akanipromise hatawahi rudia kosa kama hilo, na akanihakikishia hiyo ndio ilikuwa kosa kama hiyo ya mwisho. Na mimi kama mwanaume nikavumilia, nikamuelewa.
Na
Bia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana for your support maze. As usual maze, we never take your support for granted, so endeleeni na hiyo spirit. So mnakumbuka kuna time fulani mara ya kwanza tuliita daktari kwa hii kesi ya Mr. Felix hapa, alikuwa ametuambia that Bella alikuwa kwa ndoa ingine before apatane na Felix, before ache Felix. So unajua kuna jamaa fulani alikuwa amenitafuta hapo mtandao akaniambia Oscario, kuna hivi na hivi na mimi ni huyu na huyu kwa Bella. So nikamwacha after tumemalizana na ile mambo ya logbook, nikamwacha nimuite tusikie side yake ya story, sababu alikuwa amesema kuna vitu kadha wa kadha zenye alikuwa anataka kuniambia. Tutamsikiza tusikie kama ni ukweli alikuwa ameoa Bella before ama si yeye, ama tusikie yeye ni nani, and then from hapo tutajua itakuwaje. Kwaje bro?
Niko poa, labda wewe.
Mimi niko fiti. Kwa majina unaitwaje ama uko mtaa wanakuitaje?
Mi naitwa Roba, huko mtaani venye najulikana.
Hiyo ndio jina yako.
Na hivyo ndio najulikana kila mahali kwa mtaa.
Sasa ukoaje Mr. Felix?
Niko fiti bro.
Maisha iko aje?
Si mbaya. Maisha iko fiti.
Nakumbuka last time tulikuwa na daktari hapa, mama nani alileta story mob, anasema hizi rudisha sijui logbook nini, but daktari alideal na yeye. Gari umepata sasa, uko sawa?
Nishapata lakini bado zile vitu zingine sijapata. So zile siku walipewa ndio tunangoja.
Siku alipewa ndio unangoja arudishe hizo vitu.
Warudishe kila kitu.
Na madhe uko aje?
Mi niko poa, nashukuru.
Kumbuka last time Lilian alikuja na zile accusations mingi akisema sijui Felix alimrape but bado anapenda Felix. Venye mlienda home mliongea story na Felix kweli?
Tulikaa chini na nikamuuliza kiini ya hizo stori zote, but akasema hiyo mambo zote zilikuwa uongo, na mi nikamwamini juu najua vile nimelea kijanangu.
But I think mali ulipata clarification vizuri ni venye Sally alikuja akaconfess kila kitu, si ndio?
Na nilikwambia tu hata pale Lilian alikuwa na confess hivyo, nilikwambia sitasimama upande ya kijana, lakini nitakuja kujua ukweli, and I thank God vile Sally alikuja ali enclose everything na nikashukuru.
Kweli kweli tunashukuru pia. Sasa Mr. Roba, ulikuwa umenitafuta ukaniambia hii kesi kuna venye inakuhusu na kuna vitu fulani fulani, kuna mtu fulani kwa hii kesi mwenye unamjua.
Naam.
So mi swali niko nayo juu ulisema wewe unajua Bella. Bella ni nani kwako ama Bella alikuwa nani kwako Mr. Robert?
Asante sana. Sasa mimi kivyangu story yangu na Bella kuna urefu ya aina yake, lakini nitachukua muda wangu kikamilifu.
Utueleze tu bila pressure, bila haraka na ukuwe tu ukweli bro.
Naam.
Juu unajua ukitudanganya hapa kidogo ikwangi mzuri. So mi nataka tu tuonge ukweli hapa bro.
Naelewa. Ya, kusema kweli Bella tulipatana huko nyuma. Nilimpata njiani nilipotoka kazi siku moja, nikapata akiuza smoky kando ya barabara, tukaongea na yeye na mara nikagundua kivyangu kwamba ni mwenye alikuwa anaenda shuleni. Mara fees ikakosekana na mamake, kwa hiyo maskini.
Hiyo time yenye ulipatana na nani? Alikuwa na struggle ya school fees time ulipatana na Bella.
Naam, kusema ukweli alikuwa na struggle ya school fees, ndio hata alikuwa anajaribu kuuza smoky pale kando ya barabara.
So hapo ndio ulimsimamisha ukaanza kumuongelesha.
Nikamwongelesha wakati nikasimama hapo kando Nikachukua muda wangu nikakula, wakati nilikuwa nakula nikamuuliza maswali kumjua kama rafiki yangu ama kama mtu nimemkuta wa kwanza. Nikakuwa na hiyo hamu ya kumjua kwa sababu nilijua hapo kwa kando ya barabara nilikuwa na hapo kila time nikitoka kwa job na kuna uwezekano yeye ndio angekuwa customer wangu wa kuniserve kila mara.
So alikuwa anakuzia smoky.
Alikuwa ni smoky na zile tamu sana. So hiyo talent yake na kila kitu ya kutengeneza ndio ikanifanya nitake kujua mingi.
So after hapo nini kafanyika? Juu si umesema alikuwa anauza smoky na alikuwa na struggle ya school fee. So nini ulifanya after hapo?
Kusema ukweli bro, mimi na ukarimu yangu nilimwambia ningependa arudi shuleni. Nikamsomesha avuke hiyo daraja ya secondary school juu wakati huo alikuwa form 1 dropout.
Wakati drop out form 1.
Form 1 dropout.
Juu ya school fee.
Juu ya school fee. So mimi nilifanya tu kwa ukarimu yangu, si kwamba nilitaka haja yoyote maybe kulala na yeye ama kuipata faida yoyote kutoka kwa upande wake. Naam.
So hiyo time yenye ulikuwa unasema ulipatana na yeye, venye ulimlipia school fee, bado huko hiyo hata kuwa umelala naye kabisa?
Nilijaribu kadri ya uwezo yangu yote Nisilale na yeye.
usilale naye.
Na Mungu akasaidia, hakukuwa na uhusiano lolote kama hiyo kati yetu wakati huo. Naam.
Na sasa after hapo umepatana, ukapatana struggle ya school fee, unasema ulimlipia school fee?
Naam.
Akamaliza form 4?
Nilimlipia school fee, akamaliza form 4, akahitimu, sasa ndio akaqualify kujoin college. Sasa hata hapo niliamua kumsapoti.
We, hey, hey. Okay.
Niliamua kumsapoti na akaleta tu hivyo. Sasa ikafika mahali tuliamua, juu alinivutia sana, nikampenda na hiyo urembo yake, so nikaamua tunaweza tukaishi pamoja. Sasa tukakubaliana kama watu wakubwa, watu wazima. Tunaweza Naam, sisi wawili tukaongea.
Wawili sasa. After amepata ID, after amemaliza, after anaingia college sasa.
Naam, wakati sasa kwa hiyo harakati ndio tukaongea, nikasema it's the best time tunge shikana mkono tutengeneze kitu tutategemea baadaye tukiwa wawili.
So swali ingine niko nao bro, sahii umesema amko na Bella pamoja.
Naam.
Umesema after mmaliza form 4, after amenini kwa hiyo process ya yeye kukua college, mlielewana nyi wawili, ukaamua kumuoa.
Naam.
Ukaamua akuwe bibi yako, eh? So venye alikuwa bibi yako, hiyo ndoa yako ilikuwaje? Ama after hiyo process ya kumuoa, nini iliendelea kwa hiyo ndoa hadi ikafika mahali tena tunasikia mambo ikakuchemkia?
Naam, kusema ukweli mimi tuliishi na Bella kama bibi yangu na kile tulihapa ya kwamba wakati tulikuwa tunataka kufunga ndoa ni kwamba tutakuwa na magumu hapa na pale na changamoto, lakini tukaahidiana tungevumilia kama watu wazima, watu wametoka mbali hivyo. Sasa katika hii ndoa yetu, kusema ukweli kulikuwa na changamoto, lakini mimi nilijua ndani ya roho yangu kuwa uvumilivu ingetupeleka mahali. Sasa katika wakati tulikuwa tunaishi pamoja na yeye, nilianza kupata changamoto hapa na pale, sarakazi ukatokea. Sasa hata mimi nijaribu kivyangu kuvumilia, nikasema huyu ni mke wangu, tumetoka mbali na tunaashiria kwenda mbali pamoja na yeye. Sasa maisha ya changamoto ilianza kuingilia hapo ndani ya ndoa yetu. Ilifika mahali hata Bella mwenyewe angepotea, anaenda kwao siku 3 simuoni, lakini nikasema nivumilie tu kama mwanaume. Sasa kusema kweli nilijaribu kadri ya uwezo yangu kuvumilia, kuongea na yeye, hata kumwambia ajukumike kama bibi yangu kwa nyumba, afue nguo zangu, aangalie, hata hakuwa na hiyo utulivu ya akili, kwa kuwa hata watoto tulikuwa tunawategemea, tulikuwa tunategemea kukua na watoto. Sasa unajua kama ilikuwa maisha hapo anatembea anapotea huku hivi sarakazi nini, hatungejengi ndoa yetu Haingefika mbali. Sasa mimi nilichukua muda wangu, nikamwongelesha, nikaita hata marafiki waongeleshe, lakini nikafika mahali nilifilisika. Akaanza kupotea potea, mara najaribu
Na bro kidogo umesema nimesikia story na kufua na kunini. Before tuingie kwa hiyo story ya kufua, mlikuwa na mtoto kwa hiyo ndoa? Juu daktari alisema sijui mambo na mtoto nini. Mlikuwa na mtoto kwa hiyo ndoa yenu?
Naam, kusema kweli tulikuwa na mtoto
Mmoja ama wawili?
Mmoja tu. Mwenye bado alikuwa mdogo wakati ule.
Na hiyo time mko na mtoto na unasema hakuwa hata anafua?
Ingechukua, ningetumia nguvu nyingi sana Ndio afue.
ndio afue. So inabidi uite mama fua na uko na bibi?
Naam.
Hata before mpate mtoto bado?
Hata before. Nilipitia mengi, lakini kama mwanaume nilivumilia kwa uwezo wangu yote.
Mother, is this normal? Tuseme mtoto wako ingekuwa ameoa. Okay, najua pia Felix alikuwa anapitia hizo struggle zote. But ni mzuri kweli umeoa msichana bado hana mtoto na hata kazi kama kufua. Inabidi uite mama fua na umeoa. Kweli ni sawa juu unajua kati ya sisi wote wewe ndio tunaweza sema umekomaa kidogo.
Hiyo kitu si sawa kabisa kabisa, but sishangai. Kwa sababu pale awali ulisikia Mama Bella ile maisha amefundisha watoto wake. Na hata wakati huo Bella alikuwa kwa kijanangu, ningeenda ukiangalia sitting, ukienda kwa bedroom ya huyo mtoto, yani huyo msichana alikuwa mchafu kabisa. Si mshangai. Lakini hiyo si hivyo inafaa wasichana kujibeba wakati wameolewa. Ni vizuri sana wazazi hata pale mtoto anapo grow unamfundisha maadili mazuri hata ya usafi, kukaa na nini. But hiyo kitu hata mimi ilikuwa inanisumbua sana, hata tukiongea na kijanangu hiyo kitu ilikuwa inatusumbua sana.
Na sasa bro, umesema kuna njia zake zenye njia zake hazikuwa straight, eh? Juu unajua kuna vituko mingi tumesikia kuhusu Bella, Madhe amezisikia, Felix amezisikia na mimi nimezisikia. So swali yenye niko nao na ningependa kukuuliza bro, ushaisikia Bella ana cheat ama kuna story yake na wanaume huko kando, maybe anaenda nje ya ndoa ama mambo tu ilikuwa alikuwa lazy? Kuna story zingine?
Wah bro, ni safari ya masafa marefu, lakini nitajaribu kuelezea kadri ya uwezo wangu. Kwa sababu katika ndoa yetu ule muda wote tulikuwa na yeye, kulikuwa na mambo mengi.
Kama gani bro?
Ambayo nikijaribu kufunulia saa hii kunaweza tokea mengi.
Lakini Felix, sisi hakuna haja Mr. Robert hapa afiche, si ndio?
Hakuna haja.
Si ndio?
Hata mimi nimepitia hiyo mingi bro. Hata mimi sikuwa najua ati alikuwa na bwana mwingine na mtoto bado. Hivyo tu alikufanyia ndio hata mimi alinifanyia. Na akaniacha na mtoto mdogo.
So bro, there's no need that you fiche ama nini, eh? Wewe tuambie, ushaimpata na wanaume wengine ama story yake na cheating? Juu story na cheating ndio imefanya tukajua Bella. Kasi cheating hatungewahi jua Bella kabisa kabisa.
Sasa kusema kweli, Bella alikuwa ana tabia ya kucheat. Na ile si tu kucheat ya kawaida. Kwa mfano, kuna wakati mimi tulizoeana kama bibi na bwana kwa nyumba. Nikasema nilipata ameacha simu yake juu ya meza.
Simu ya Bella sasa.
Simu ya Bella sasa.
Ameacha kwa meza.
Ameacha hapo kwa meza, akasahau kwa meza, sijui ilienda wapi. So nikasema acha nichukue simu yake, nikaangalia hata picha ya mtoto yangu venye imekuwa. Sasa katika ile harakati nikapata sex tape kwa simu yake na jirani wa next door, hiyo mlango ingine. Sasa ilinichukua mshtuko sana. Nikavumilia, nikangoja kwa utaratibu arudi kwa nyumba. Nikamkalisha chini, nikamwonyesha ni gani hizi.
Sex tape yake anafanya ngono na jirani.
Na jirani.
Next door.
Na tena nikaangalia vizuri, nika make sure
Wanajirecord wakifanya ile tendo.
Ilikuwa mshtuko kubwa sana. Na nikapata ni ndani ya nyumba yangu na kwa kitanda yangu. Kwa mtazamo wangu, nikamkalisha chini kiutaratibu, nikavumilia, nikamwongelesha. Nikamuuliza, unataka iendelee hivi kati yetu? Familia yetu itakaje kama hii ndio mwenendo wa kila siku? Sasa sisi tukaongea hiyo siku, akaniambia nisamee tu bwana yangu. Shetani wakati mwingine anaweza kukukamata hivi, usijue la kufanya.
So ni Bella anakuambia?
Alikuwa ananielezea shetani Alipata kumkamata, akamfunga macho, Akalala na jirani yake.
Ndo akalala na jirani yake. Na wakarekod.
Na wakarekodi, ikakuwa kwa simu yangu na tena kwa nyumba yangu, na ilikuwa mshtuko mkubwa sana kwangu.
Felix, Bella alikaa chini na jirani, wakaweka kamera kwa position fulani, wakaclick record, wakatoa manguo, wakaanza kulala pamoja.
Maze.
Na Robert akamsamea.
Bro. Ungemjua vizuri. Hata sijui nitakwambiaje. Ndio uko hapa na mimi saa hii. Oh, mwanamke si mwanamke mzuri. Kutoka mamake, madada wake, kitu walinifanyia kwanza. Ukiwa na pesa unakaa nao vizuri. Mimi nilikuwa South Africa na washughulikia kila kitu. Lakini venye nilifilisika hivi kidogo tu, ile madhara nilionyeshwa. Hata sijui dunia inaweza semaje bana. Watu waliona wakashtuka bana.
Na time unatafuta pesa yako walikupata tu uko sawa kabisa.
Kabisa kila kitu iko.
Alafu analeta kiburi kwa ndoa.
Ai kabisa. Kiburi wanayo. Wao wote wana kiburi.
Na sasa bro, ni aje uliamua kumsamea?
Aliniconvince ilikuwa Kazi ya shetani.
shetani.
Mimi nikamuelewa. Na kwa sababu ya upendo wangu kwake na haja ya kujenga familia yenye itadumu baada ya kuteseka kwa maisha, kutafakari na kujenga maisha yangu, niliamua kumvumilia. Akanipromise hata rudia kosa kama hilo, na akanihakikishia hiyo ndio ilikuwa kosa kama hiyo ya mwisho. Na mimi kama mwanaume nikavumilia, nikamuelewa.
Na hii mambo ya cheating hii, Mr. Roba, ulienda kuambia mamake? Mama huyo Bella?
Acha nikuelezee. Na kusema ukweli, kuna wakati nilichoshwa. Nilivumilia nikachoka ile ya mwisho.
Hiyo mambo na cheating.
Hiyo mambo ya cheating sasa. Nikaenda pole pole, nikaenda kwao.
Kwani ilifanyika mara mingi?
Ilikuwa mara mingi. Na ilikuwa shida kubwa sana kati yetu na ndoa yetu. Sasa hadi ikanisukuma. Nikamfikia mamake. Sasa nikamkuta tukakaa chini na yeye. Na yeye pia akaanza kunielezea mambo ambayo yalinipiga na mshtuko mkubwa sana.
Mambo gani? Mambo gani bro?
Mara akaanza kuniambia, unajua dunia ya siku hizi mambo kama haya ya cheating hutokea. Hata mimi mwenyewe akanielezea. Sasa ni hii ni yeye mwenyewe ananielezea. Akashika kifua akaniambia, hata mimi mwenyewe una huyu bwana yangu alivyo sahi wa miaka mingi. Kuna wakati alikuwa na cheat. Alikuwa anatoka nje ya ndoa yetu na cheat. So akanielezea isikuwe mshtuko mkubwa sana kwangu kama mtoto wake amepatana hivyo, ama bibi yangu mwenye tunaishi na yeye kwa nyumba, nimejipata kwa hiyo hali na yeye. Nielewe tu ni mambo ya kiulimwengu ya kawaida. Sasa nisishtuke sana, lakini nifanye nini? Niendelee kuvumilia.
Huyo ni Mama Bella anakuambia uvumilie.
Mama Bella ananiambia nivumilie.
Bella kucheat.
Bella kucheat. Kwa sababu ni hata yeye mwenyewe amepitia shida kama hiyo wakati wake na bwanake.
So anakuambia hata ukipata Bella ana cheat tena, wewe endelea tu kuvumilia sababu ni hali ya ndoa.
Nilivyofahamu kwa ufahamu wangu, alikuwa anadhihirisha kitu kama hicho. Hilo ndio ilikuwa dhihirisho yake, kusema ukweli. Na kwa upande wangu na mtazamo wangu. Naam.
Hapo tumefikia, sijui kama kuna kitu yoyote, swali yoyote madhuko nao before tufikie tulize Roba mali ndoa iliishia. Kuna kitu yoyote?
Ningetaka kukuuliza vile ulienda ukaambia Mama Bella kuhusu hii kitu, aliwahi wakalisha chini na Bella aongeleshe Bella kuhusu hiyo mashtaka ulikuwa unampelekea kuhusu Bella? Kama mzazi awakalishe chini awaongeleshe, ama ni hiyo tu alikwambia we vumilia nini? Aliwahi kalisha mtoto wake mkiwa naye chini ndio aambie Bella hii mambo aache?
Si mzuri eh.
Kwa upande wangu mimi sikuwahi nikaona kitu kama hicho. Na nilitamani rohoni sana kitu kama hicho itokee. Amkalishe chini, afanye bidii, amuongeleshe. Venye mimi mwenyewe nimechukua muda wangu mara kwa mara, tukikaa chini na yeye, tukijadiliana, tukiongea, tukitazama familia yangu kwa upana, vyenye itakuwa kati yetu. Lakini ni kitu nilitamani ifanyike, lakini haikuwahi tokea.
Na nikuulize kitu ingine, vile mlikuanga kwa ndoa na Bella, kuna mali yako alienda na wao ama kuna pengine kama magari ama mashamba, kuna part of your properties alienda nazo?
Kwanza kujibu swali hiyo, Ya kwanza, mali yangu kubwa alienda nayo. Ya kwanza ni muda wangu na mali nilitumia kumsomesha, kwa kuwa nilikuwa na maono kwamba tungekaa pamoja na yeye.
Na unajua pia madhe, ile pesa umetumia kulipia msichana school fee ni pesa hata ukianza kuhesabu hautafikia juu ina nini. So before turudi kwa Roba ndio tuone kenye tutafanya next. Madhe, nikuulize, Roba anasema amepata Bella mara mingi akicheat hadi kuna sex tape nini, na anamsamea mara kadhaa. Is that normal? Hata kama mama amekukalisha chini, is that normal ama inaweza kuwa kuna shetani hapo?
Hiyo si normal, si normal kabisa, si normal kabisa. Lakini kama vile tumesikia kwa ile nyumba ni nyumba ya uchawi, huyu msichana kuna madawa, ni kama kuna madawa alikuwa anapewa na yule mamake, anakuja anawawekea wazee juu hata huyu kijanangu kuna mambo zingine. Mi huyu kijanangu akiwa ng'ambo kuna mambo mingi sana nilijua life nakuja naambiwa naletewa picha, lakini saa zingine simwambii. Na hata yeye alishika mambo mingi sana, na kama mzazi anaogopa kuniambia. Lakini unashindwa mambo ya cheat, mtu anaweza kucheat aje na bado umsamehe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo si heshima.
Si normal. So bro, so I think umetueleza story yako na tumekuelewa vizuri. So mali tu tunataka kujua Bella sahi mko pamoja na Bella, si ndio?
Naam, kusema kweli.
Hiyo ndoa iliishiaje ama nini ilifanyika hiyo ndoa ikakuja ikaisha na Bella akakuacha akakuja kupatana na huyu jamaa? Juu mlikuwa na mtoto pia bado.
Yeah, namna nilivyokuelezea kwamba nilivumilia maovu alikuwa ananitendea kwa nyumba hadi ikafika mahali maringo ikapanda kiwango ya juu. Mara nikajaribu kumfikia kupitia kwa simu, hashiki simu zangu.
Hiyo time umesema hiyo time pesa yako ilikuwa ishaanza.
Naam. Na kwanza sasa hiyo ndio Kwa muda wangu ilichukua muda wangu nikatazama nini ingefanya hiyo, ingesababisha hiyo, na nikajaribu kuconnect kwamba vinye nilianza kufilisika kimali.
ili contribute.
Nikaona ndio kilikuwa chanzo kubwa. Hey, kwanza kupotea potea, mara kutoshika simu, mara ma excuses kila mara, mara nini. So ikafika mahali nikasema mimi kama mwanaume na niko na maono, naangalia mbele, lazima nitakaa chini nivumilie na huyu mtoto mdogo huyu wangu, tukae na yeye, nisimame niangalie, kwa sababu singengoja maisha yangu yaanguke juu ya mtu mmoja ambaye hakuwa na roho yake, hakuwa amesettle juu yangu, Haja na mimi na
Hakuwa na haja na wewe. Na sasa wewe uliamua sasa kukaa na mtoto wako umlee kivyako?
Ilibidi sasa ifike mahali nikae na mtoto wangu, nimfanye anipende vile nilivyo, tukiwa wawili, nikamjulisha hivyo. Sasa nikaacha story ya mamake, nikamwambia wewe, nilikuwa namuita Dan. So nikamwambia Dan, sisi ndio tuko pamoja, tuko hapa, nataka utulie, tukae na wewe unielewe, maisha isonge mbele. Lakini maumivu yalikuwa, lakini nikasema nitavumilia kwa sababu singemshika na kamba nikamfunge kwangu akae na mimi wakati akili yake ilisha nitoroka. So nikasema nitakaa tuendelee, nisukume maisha na huyu mtoto wangu, nifikirie kama ni kuoa wakati wake hapo mbeleni ama muda wowote tu. Sasa akili itakuwa imesettle kwa sababu ilikuwa mshtuko mkubwa. Nikikumbuka mali wakati wangu na kila kitu, na ndio hiyo akanifanyia hivyo. Sasa hapo ndio niliamua kukatisha mambo yake, tukaachana officially, na yeye akapotea kwa macho yangu.
So, hadi hiyo time ulisema uliachana naye ndio ukaona ile story yake ndio ukaamua kumtafuta sasa?
Ndio nikaamua kutafuta kwa sababu mambo mengi yalikuwa yanasemekana chini ya maji. Sasa mimi pia nikasema ni kweli kama ingejulikana tukiwa na wewe na hata hawa wakiwa mashahidi. Naam.
So bro man, story yenye ilifanyikia Roba ndio the same story ilikufanyikia man.
Kweli. Na hata ningetaka kumuuliza juu maana pia story yangu pia kuna venye ni tricky kidogo juu niliwasaidia wote kutoka mama, masista zake, marafiki. Sasa ningetaka kuuliza hapa Mr. Robert, hata ulikuwa unawasaidia pia?
Nilikuwa nawasaidia kiwango ama hali hauwezi ukaelewa, kwa sababu mimi mwenyewe kuongelea mahari, kuongelea hata school fees yao wadogo wake, hata huyo mama Alikuwa ananipigia mara kwa mara, mara tuko na hii, mara hii imetupata. Najikimu kwa mshahara wangu nilikuwa napata huo muda, nilikuwa namtumia mahitaji yeye, mama yake, hata baba yake, hata hao wadogo wake. Hata kama kungetokea shida kwao, tuseme wangekuwa hata na mpango yoyote,
Lazima uchip in.
Lazima ningechip in, naingize mkono kwa mifuko, nagawa kile kenye nilikuwa napata kidogo, na watumia, nasema ingekuwa mapenzi yangu, ilikuwa mapenzi yangu tukae na yeye, maisha imove, lakini hivyo ndio binadamu wanakuwa.
So I think madhe haizi tuambie everything, unaona, kuna story. So I think the best thing tunaweza fanya, juu unajua kuna accusations mingi tumesikia that Bella amekuwa. I think the best decision ni kuita Bella, maybe tuite Bella na pia tuite mama Bella, ndio tusikie hii mambo inaanza wapi na inaishia wapi, si ndio?
Ukweli kabisa, ni vizuri Bella akuje, mamake akuje, tujue everything.
Sababu unajua lazima tusikie side zote, si ndio, Mr. Felix?
Lazima isikuwe ati tunawekelea mambo na ni mambo iko. So ni poa tu wakuje ndio tuwasikie pia pande yao venye iko. Tusijaji watu hapa alafu iko ni story ingine.